Yajue Nahjul Balagha.
Bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Katika maneno mazuri ya Amiri al-Mu'minin wa Qaidi al-Hurr al-Muhajjalin Imam al-Mashariki wal-Magharib Asadillahi al-Ghalib Ali ibn Abi Talib salatullahi wa salamuhu alayhi, huyu mkwe na kijana na mwanafunzi na mtoto wa kulea wa mwanzo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ambaye amebeba elimu ya Mtume, amerithi elimu ya Mtume. Anasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha iman, ameifanya kuamini ni faradhi, ni lazima, ili watu wajitoharishe kutokana na shirki. Yani kumwamini Mungu ni faradhi. Hii inakupelekea ujitoharishe na kuwa mshirikina, usiamini visivyokuwa Mungu. Lakini vile vile akafaradhisha swala ili tusiwe kututakasa kutokana na kibri, kututakasa kutokana na kujiona. Lakini vile vile akafaradhisha kutoa zaka ili iwe ni sababu kufanya wepesi katika mambo ya riziki, watu riziki zao ziwe nyepesi na zisiwe ngumu. Amiri al-Mu'minin anasema kwamba faradhallahu al-imana tathiran min ash-shirki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifaradhisha iman ili atutoharishe kutokana na shirki. Tumwamini Mungu mmoja, tusiamini asiyekuwa yeye, tusiamini mizimu, tusiamini vitu visivyokuwa na Mungu, masanamu, kuamini vitu ambavyo la yusmin wala yughni min juu. Faradhallahu al-imana tathiran min ash-shirki wassalata tanziha anil kibri, amefaradhisha swala hizi ili zituepushe, zitutakase kutokana na kibri. Yani ukiwa unaswali swala tano, unaenda unarukuu kwa ajili ya Mungu, unasujudu chini, unamsujudia Mungu. Hii inakupelekea kutoa kibri, kutoa kujiona, kutoa anania, kutoa ubinafsi katika moyo. Kwa hiyo swala ni sababu ya kukuvua kutoka katika kibri. Lakini vile vile wazakata tasbiban lirizqi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha zaka ili iwe ni sababu ya watu kupata riziki. Kama zaka itafanywa, hakuna maskini atakayelala na njaa, kwa sababu zile hukuk wale matajiri wale wenye uwezo kama watazifanya, hakuna mwalimu wa madrasa atafukuzwa ndani ya nyumba kwa sababu hana kodi. Hakuna mwalimu wa madrasa atashindwa kumtibu mwanawe kwa sababu hana pesa. Lakini yayo yote yanayoendelea tunayoyaona kwamba maskini hawana walimu, hawana vyakula, walimu hawana pa kukaa, walimu wanasomesha katika hali ngumu, maisha yao ya tabu, na wanaitumikia dini ya Mungu kwa sababu matajiri waliopewa uwezo wako mbali na kutoa zile haki na kutoa zile zaka na khumsi kwa ajili ya kuwasaidia hawa watu wa Mungu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.